Sasa ngoma ya Chege pamoja na Diamond, amemshirikisha Diamond ile Acha Waoane. Ni moja kati ya ngoma ambayo likianza tu unajua ehe, Kivumbi hichi hapa.
Shughuli imeanza.
Sasa lile ngoma ni noma sana. Ndio maana hata mara nyingi unakuta Diamond anakopa ana perform, ana perform, ana perform, ana perform, anasema bana, kuna watu nahisi hapa kuna utata hapa, inabidi tukubali tu kwamba inabidi waoane. Chege yuko wapi? Akipanda inakuwaga ni noma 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 sana. Na hii video pamoja na hii ngoma ina historia nyingi sana. Pengine wewe unajua chache, lakini Chege yeye anajua zaidi. Kwa hiyo anatuambia hapa anakumbuka nini akisikia hii ngoma Acha Waoane. Huyu hapa we got Chege Chigunda. Huyu hapa.
Ni wimbo mkubwa, wimbo mkubwa sana, unapendwa sana, yaani unapendwa kiasi kwamba hata sisi wenyewe tulioimba tunaupenda. Diamond anaupenda sana wimbo ule, mashabiki wanaupenda sana, na tulichokifanya ni mwendelezo wa kutafuta kazi ambazo zinakaa, zinadumu, kazi kubwa ambazo zitakuwa zinafanya vizuri kwa muda mwingi. Tukaupata wimbo wa Choane, tukafanya video South Africa. Lakini sasa katika moment ambayo naikumbuka katika wimbo wa Choane, sijui kama Platnumz anakumbuka, tulienda kurekodi kushoot video, ilikuwa nje ya mji kidogo wa Johannesburg. Kwa hiyo kuna moment ya safari ilikuwa Diamond anatakiwa kusafiri kwenda sijui wapi, I don't remember, lakini simu zilikuwa nyingi wanamtafuta. Sasa yeye anashindwa kuacha ile moment ya kushoot na kwenda alipotakiwa kwenda. Lakini wakati huo huo mimi nikawa nafikiria huyu safari yake ni muhimu sana, video ni muhimu sana, sijui anajigawa vipi. Lakini mwenyewe kuna mida akaniambia, bwana wewe tufanye kazi, tufanye kazi mpaka itapoisha, mimi nitajua naondokaje. Kweli tukashuti, amefika location saa 12 kasoro, tumeshuti mpaka saa 8 usiku, tumemaliza basi. Akaendelea na ratiba zake zingine. Kitu kingine ni kuhusu performance. Mimi na yeye, unajua mara ya kwanza kabisa tuliperform ilikuwa ni Jangwani Sea Breeze. Ndio ilikuwa mara ya kwanza tunaperform pamoja ule wimbo baada ya kuwa umetoka kwa takriban kama miezi 8 ilikuwa nafikiri, kama sikosei, ilikuwa ni Wasafi Festival. Ilikuwa ni Wasafi kitu fulani hivi kinafanyika pale, I don't remember. Lakini ndio ilikuwa siku ya kwanza, ndio mara ya kwanza tunaperform pamoja, na ni miongoni mwa ngoma zilizofanya vizuri sana siku hiyo, sana sana sana. Unajua kwenye matamasha haya tunayofanya sasa hivi ya Wasafi Festival, wimbo nakuwa tunaperform mara mbili. Mimi nikiingia na katika ratiba yangu na Mheshimiwa Temba tunaperform, and then tena baadaye tunaperform. Hiyo inaonyesha kwamba ni wimbo ambao una nafasi kubwa katika majukwaa, una nafasi kubwa katika kupendwa na mashabiki, vitu kama hivyo, na ni moment ambayo kiukweli inafurahisha, inavutia, watu wengi wanapenda kuona tukiperform pamoja. Mimi pia na enjoy kuperform pamoja kwa sababu unapokuwa umefanya collaboration na mtu alafu ngoma imefanya vizuri na mnaperform pamoja, waga ni kitu kizuri na kikubwa sana sana sana.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.